N'abakwanga,
Unaishi na wale wanakuchukia na unaishi na wale wanaokupenda.
ukabana n'abagukunda. Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Uzi ugerayo bakaguha intebe,
Ukifika wanakupa kiti,
kandi bakwanga, baguha intebe kubera ko bagukunda.
nao wanakuchukia. Hawajakupea kiti kwa sababu wanakupenda.
Uzi ubakorera bakemera bakamira ukabahudumia atari uko bagukunda, kubera ko bagutinya, baragutinya, baragutinya.
Wewe wahudumia na wanakubali, si kwa sababu wanakupenda.
Waringa waringa.
Waringa.
Murabyibuka kiriya abavukiye no mu mabiri
Basi kwa wale wamezaliwa huku mjini,
ni igiti bazanye,
watu walikuwa wanaleta, si mnaona yale ambayo wanavisha manguo hapo nje kwa duka.
igiti bakacyambika,
Wao wanavaa, anakaa mtu lakini amevaa manguo,
bakacyambika, bamara kucyambika bagahenda inyoni hamwe n'iki, Umuntu akagenda akava mu murima ariko agasigaho icyo kintu.
kula mmea. Mtu
Ikintu kimwe cyakaza kitangaza,
kitu kimoja kilikuwa kinanishangaza mimi.
za nyamurongo zikabimenya.
Nikuja nikifurahia,
Nishimiye kuza gutaramana nawe,
basi ninayo furaha kuwa kwa ibada moja nanyi.
kubera izo mpamvu ndabagumbiriye, ndabahobeye mu izina rye.
Kwa sababu hiyo nimewakumbatia, nimewakumbatia.
Uwo nubona wese sino mu kuboko no mugumbira,
Basi yeyote ambaye anaweza mkaribia anaweza kumkumbatia.
kubera ko muri kure ndabagumbiriye mu izina rye.
Kwa sababu mko mbali, nimewakumbatia katika jina la Yesu na Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha mwinshi. Kigira kabiri, ndashima Imana kubw'ikaze za ryanyu.
Pia namshukuru Mungu kwa vile mmetukaribisha.
Korali yarampamagaye
Hope Choir mmeniita
kuko Imana ibahe umugisha, mwagize neza kuntumira.
na Mungu awabariki. Mmefanya vyema kunialika.
Ni inshuti zanje cyane, ndagira ngo cyane.
Wao ni marafiki zaidi, marafiki wa karibu, ndio sababu walinialika.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi.
Na Mungu wa mbingu awabariki.
Mwarakoze kudutekereza
Mmefanya vyema kutufikiria
kugira ngo tuze dusangire ibi byiza byose byabereye hano.
ili tupate kuchangia haya mema ambayo yametendeka hapa.
Nkunda ko igitaramo kinshiriraho
Huwa napenda nikuwe kwa ibada hadi mwisho,
kugira ngo byuzure muri njye byose biri mu materaniro,
basi ili nipate kwa chochote ambacho kiko miongoni mwa ibada.
kuko iyo niyo hafiya y'umwuka.
Hiyo ndio afya ya kiroho.
Ni ukuvuga ngo umunyamwuka cyangwa umunyabugingo iyo ari mu gitaramo aba ari aho agomba kuba,
Basi mtu wa kiroho akiwa kwa ibada amekuwa kwa nafasi yake kamili.
nicyo gihe azabyibuha.
Hapo ndipo yeye hunona.
Umuntu w'umwuka aba arimo arya,
Basi mtu wa kiroho ameendelea kupata chakula,
aha noneho akagira imbaraga gushindo
naye huwa na nguvu basi zaidi kuliko mwili.
kuruta umubiri. Cyo cyiza cy'amateraniro, iyo watinze,
Hiyo ndio uzuri wa ibada. Ukiwa kwa ibada,
iyo utinda mu materaniro uza usa nayo,
ukikaa kwa ibada, wewe hufanana na ibada.
iyo utinze imbere y'Imana uza usa n'Imana.
Ukikaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, wewe hufanana na Mungu.
Iyo ukomeje kugira amahirwe yo kubiba mu ubabyi,
Ukiwa na bahati ya kukaa na Mungu, basi hugeuka hayo yayo.
kuko icyo Imana izishaka ngo wegere gusa wumve,
Kwa kuwa Mungu anachotaka ni wewe ukaribie na usikie,
numara ibindi ubireke,
na mambo mengine mwachie Mungu atafanya.
iragutengeneza, iragufabrika, iragukoramo,
Naye atakutengeneza na kukuunda upya,
irakugira uwundi muntu.
naye atakufanya kuwa mtu mpya.
Ndashima rero aya materaniro yaje kutugira uwundi,
Nashukuru kwa ibada hii ambayo imekuja kutubadilisha,
kandi ihostinzwe na Hope Choir.
nayo imekuwa hosted na Hope Choir.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Awabariki.
Mwagize neza, Yesu abagenere.
Umefanya vyema na Mungu awabariki.
Ndabashimiye byimazeyo.
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Inshuti bageze iwacu uriya mu cyaro,
Hao ni marafiki wametutembelea huko Ushago.
njyewe ntuye mu cyaro,
Yeye anaishi huko Ushago,
ni we muhira,
huko ndiko nyumbani.
baje kundamutsa, Imana ibahe umugisha.
Hao wamekuja kumtembelea, basi Mungu wa mbingu awabariki.
Bageze iwanjye ni kure no gutega nkakangahe muvuye hano,
Basi ni njia ambayo mtu anachukua matatu mara ngapi hivyo.
ni ukuza nyine wabitekereje,
Ukimtembelea ni mtu yule ambaye amepanga kumtembelea, si mtu ambaye anapita huweza kwenda huko.
si ugupfa kuhaza. Imana rero ibahe umugisha.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki kwa bidii.
Ndashima kuko umushumba yarabemeye ngo arangize nawe arampamagara.
Nashukuru kwa mchungaji, naye alikubalia naye akanipigia pia.
Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mwiza.
Mungu wa mbingu akubariki mchungaji.
Mwarakoze kudutekereza abasore.
Umefanya vyema kutufikiria nyinyi wote.
Abayumbe bari bamaze kumpamagara, Eric n'inshuti, ndamubwira ngo ndaza iwanyu bakera,
Nikamwambia nitakuja huku lakini kuna program nyingine.
kandi ibyiza nuko nusangira na Kitengela yose,
Na itakuwa vyema watu wote wa Kitengela wakiwa pamoja,
sinobona imyanya ibiri mu mezi 2 akurikirana yose.
kwa sababu siwezi pata nafasi mbili kwa mwezi mmoja ambazo miezi ambazo zinafuatana.
None mwagize neza abayumbe bagenzi banjye, Abanyakitengera mwagize neza, Imana ibahe umugisha
Basi mmefanya vyema waombezi wa Kitengela, na watu wa Kitengela mmefanya vyema, Mungu awabariki.
abaje ngo dutaramane.
Wale ambao mmekuja kwa ibada.
Hanyuma ndashima nanone Bersheba.
Nashukuru pia Beersheba,
Ni ho nateraniye nabo bari barantumiye ndibagirwa, cyo gituma ntatelefone mama Chareti,
hapo ndipo nimekuwa asubuhi, ndio sababu sikupigia Mama Chaleti nimjulishe nitakuwa huko asubuhi.
bari barantumiye nabo kuze iwabo.
Basi Beersheba walikuwa wamenialika niwe na wao asubuhi.
Ndashima kubw'umushumba ni n'umubyeyi wanjye, Imana yo mu ijuru imuhe umugisha,
Nashukuru kwa mchungaji na ni mzazi, Mungu wa mbingu akubariki na Mungu akutende mema.
Imana imugirire neza cyane. Nyuma ndagira ngo nganire namwe aya magambo.
Basi nataka tuzungumze maneno haya.
Mvuye kuririmba iwacu yavuze ngo abantu baza baguhenda barangiza bakagukoresha amakosa uhagarara kera wayakoze.
Meimba, msimamizi amesema watu hukutumia alafu wanakufanyisha makosa, na wewe umefanya makosa already.
Ni murumuna wanjye,
Huyo ni mdogo wangu,
agasubira nkabaga intumwa yo kugira ngo mbabwire.
na pia mimi ni mtume, basi nitamuhubiria.
Yabivuze neza.
Amesema vyema.
Hari igihe gutya igitaramo kiguhenda kikakujana kandi ari wowe ugomba kukijana.
Wakati mwingine wewe unatumiwa na ibada na wewe ndio unafaa kuongoza ibada.
Iyo baguhaye umwanya
Ukipewa nafasi ya kusimama wala ya kusimamia ibada, wala muda wa kuhubiri,
wo guhagarikira cyangwa wo kubwiriza cyangwa kugira icyo uhagarariye mu abandi,
wala kusimamia chochote, wasimamia wengine,
baba baguhaye ngo
basi umepewa nafasi.
baba ari bo bashobora kuyobora, ari wowe uyobora,
Basi wengine wasichukue nafasi hiyo ili wewe ukaongoze program hiyo,
kandi uze kubayobora bijanye n'ibyo bakeneye,
nawe uwaongoze kwa kile ambacho wanahitaji.
n'icyo bakeneye kandi batarimo bakivuga.
Basi na wao hawafai kukiongea, lakini wewe waongoze kulingana na kile wanataka bila wao kukiongea.
Ngaha hariho tekinike, ngiyo tekinike
Hiyo ndiyo technique.
nuko uyobora abantu,
Waongoze watu
numara ubaha icyo bashaka,
na wape wanachotaka,
igikenewe uwo munsi,
kinachohitajika kwa wakati huo, nao hawajaongea jambo hilo
kandi batakivuze, batakivuze.
bila kukuambia ni nini wanahitaji.
Icyatangaje Nebukadinezari,
Kilichomshangaza Nebukadnezar,
icyatangaje uwamutsimbuye yitwa Nebukadinezari, Belshazari.
Belshazzar.
Icyatangaje Belshazari
Basi kilichomshangaza Belshazzar,
nuko yarose inzozi,
aliota ndoto
wamara arazibagirwa,
naye akasahau, na baadaye akauliza wale wenye hekima,
warangiza azibaza abanyabwenge: Muramenya inzozi kandi muzirotore, mumenye icyo icyambagaritse umutima mugikemure.
basi nanyi mtaniambia ni nini nimeota, nanyi mnifafanulie wala mtafsirie ndoto hizo.
Ikimbagaritse umutima muragikemura.
Ni nini mtajua ni nini ambayo imesimama kwa moyo wangu.
Uhagarikiye afite gukemura ibiri muri ino mitima yose
Basi yule ambaye amesimamia ibada wala ameongoza ibada lazima ashughulikie kwa kila jambo la kila mmoja hapa.
yose, kandi batavuze iki kibagaritse,
Na wao hawajasema ni nini wanahitaji,
batavuze icyo bakeneye.
nao hawajasema ni nini, ni wapi wanapolemewa.
Ihishurirwe
Ufunuliwe nao mwenyewe uyatafsiri wala utafakari hayo, nao waridhike na warudi nyumbani.
ugisobanure, nibamara banyurwe bataha. Ngo
Huyo ndiye kiongozi.
abantu baragiye inka
Wale ambao wamekuwa wachungaji, wachunga ng'ombe.
iwacu, jewe nakundaga inka nararagiye,
Mimi nimechunga ng'ombe,
n'ubu sindabona aho nzitungira hano, ariko nimbabona
ni vile sijapata na nafasi nzuri ya kuchunga ng'ombe tena, nitafuga ng'ombe sababu napenda ng'ombe,
ndazikunda cyane, ariko igitaramo cyaragize
lakini ibada imekuwa na nguvu kuliko kuchunga ng'ombe.
sinoba nkiragiye ngo nta materaniro,
Siwezi acha ibada na niende kuchunga ng'ombe,
ariko kandi nozitunga.
lakini pia naweza kuwa na ng'ombe, naweza fuga.
Iwacu iyo waragiraga inka,
Kwetu ukifuga,
ni ukuvuga ngo inka zose zihake
Basi condition ilikuwa moja, kila ng'ombe ishibe.
Izirisha zihuta ziri imbere
Kwa zile ambazo huenda mbele na wale ambao hutembea polepole wakiwa nyuma.
n'izirisha ziri inyuma. Ikaba igihe umwungeri aje imbere
Wakati mwingine mchungaji wala mchunga ng'ombe anaenda mbele
kugira ngo ahagarike za zindi zihuta kugira ngo zirinde ziriya zose zirisha.
ili asimamishe zile ambazo huenda haraka ili wangoje wale ambao hutembea polepole.
Hakaba ikindi gihe aturuka inyuma
Na wakati mwingine yeye huanza nyuma,
akihutisha iziri inyuma kugira ngo zisange iziri imbere zihuta.
naye akawapige wale ambao wako nyuma waharakishe wakawapate wale ambao wameenda mbele.
Yagera ku mazi zijya zimpaya nguruza zinywa vuba,
Wakifika kwenye mto, na wale ambao huenda haraka wao huchota maji na kunywa kwa kiasi, na wao huchota maji haraka, na labda watawarudisha wale ambao hawajapata maji.
zikihuta zikanywa zikagaruka vuba. Noneho agaturuka inyuma kugira ngo amenye izitangoye zisubire na zo zinywe, kugira ngo zitajya yimire n'izije vuba, kugira ngo zose zitahire rimwe.
Haya basi, hiyo ni technique, anawangoja wale ambao wamepata maji ili wasirudi, warudishe wale hawajapata maji, na wale hawajapata maji basi waweze kupata maji.
Icyo cyo bita umwungeri.
Huyo ndiye mchungaji.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Buri muntu wese agira guiwa, agira teste ye.
Kila mtu ana ladha yake tofauti.
Uko hari abantu bakunda igisirimba bahekeje.
Kuna wale hupenda kucheza na hiyo ndiyo ladha yao.
Igisirimba nikibamwo
Kukiwa na kisirimba, wao wamepata ibada nzuri, hata waache kila kitu, yeye ameridhika na hiyo.
amateraniro y'abantu, nubwo ibindi bitobamo iwe nawe. Uwundi nawe ni korali,
Na kuna yule mwimbaji mwanakwaya, wasipokuwa waimbaji wamepata nafasi, yeye hajakuwa kwa ibada.
abaririmbyi batararirimba nta ibada yabo. Uwundi nawe ni ijambo,
Na kuna mwingine ni neno, pasipokuwa na neno kwake hajakuwa kwa ibada.
nta jambo rigirira nta materaniro. Undi nawe ni amaturo.
Kuna mwingine ni sadaka.
Nigeze kubona umunyakenya umwingituye umoja
Nimeona Mkenya mmoja huko mmoja,
yakazambwira ngo nta mwanya mfite wo kuja guterana, ngo nimujanire isadaka,
naye alikuwa anasema sina nafasi ya kwenda kwa ibada, lakini chukueni sadaka unipelekee kwa kanisa.
ndasiba ariko isadaka ryanjye riragenda.
Mimi sitaenda kwa ibada, lakini ndio hii sadaka yangu.
Yakaza asiba ariko ituro ryiwe ntirisiba.
Yeye alikuwa anakosa kwa ibada, lakini sadaka yake haikukosa ibada.
Mwumve iyo nguyu.
Hiyo ndio ladha yake.
Hari uwundi tubana, twari tubana umwiki,
Kuna yule tulikuwa tunaishi naye huko Mwiki, pia yeye ni Mkenya,
ni umunyakenya wiwe, aracuruza, arashugurika agenda.
yeye ni mwanabiashara.
Noneho arambwira kuwa gatandatu wose wari mwene we,
Alikuwa ananiambia every Saturday
izinjira zose ni sadaka zija mu kanisa.
kwa yale ambayo amepata, mapato yake ya Saturday ni sadaka.
We yatanze umunsi wo kuwa gatandatu ni sadaka.
Yeye alipeana siku ya Saturday kama sadaka kwake kwa biashara.
Icyinjiye cyose muri kese yiwe cyose kija mu ikanisa ryiwe.
Anachopata chochote kwa biashara Saturday, hiyo ni sadaka.
Iyo ni guyiwe.
Hiyo ndio ladha yake.
Umuyobozi rero ategerezwa kujera igitaramo ba bantu bose akabagerera kuri bo.
Kiongozi lazima ajue kupima kwa kila mtu kwa kiwango chake, na kila mmoja aridhike.
No.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Aho bagukoresherezaga amakosa none nigeze kuvuga.
Mahali sasa wamefanyisha makosa.
Twabonye bamwe ko batashe.
Tumeona kuna wengine wametoka.
Mwabonye ko batashe?
Naona kuna wale wametoka.
Ni cya gihe wavuze ngo siko banyagaye. Banyagaye kubera ko bari bageze igihe babandi nabo bahabwa umare imba y'amaguru n'abarizi uguma kujana nabo.
Basi kuna kile walikuwa wanahitaji kwa nafasi ile, basi hawakukipata, wao wakaenda.
Tiwimirije. Tiwimirije.
Walikuwa wanatarajia kitu kingine kwa nafasi hiyo, basi wasipopata wao wakajitoa.
Iyo mpanuro murayakiriye?
Basi mmesikia hayo na mmepokea ushauri huo.
Murukundo. Sema amen.
Amen.
Ngo ni uguhagarika.
Hiyo ni kusimamia ibada.
Amagambo tugiye kuganira barayambwiye,
Basi mtakayoyazungumza wamenipea tena.
ariko ntibambwiye igice, nje nyine ndacyishakira.
Basi hawajaniambia ni nini, lakini mimi nikatafuta na sura ambayo nitasoma.
Barambwiye ngo ni ukuramya no guhimbaza,
Wamesema wao wanataka tuzungumze kuhusu kumwabudu Bwana na kumsifu.
kandi uburyo byahereye kare
Basi kuanzia asubuhi mapema Hadi saa hii.
Kugeza ubu nyine Nibyo tuza twita kuramya no guhimbaza.
Hii ndio tusema sisi ni kuabudu na kumsifu Bwana.
Iyo ari igiterane cy'abaririmbyi,
Ikiwa ni mkutano wa waimbaji,
iyo abaririmbyi bakoze igiterane,
waimbaji wakifanya mkutano,
baba bashaka kupresenta
wao wanataka kuonyesha
indirimbo, kuririmba, kandi ni umunsi wabo, kuko ariko bari nibwo n'ubundi bigomba kuba byinshi.
nyimbo, basi na hiyo ni siku yao, ndio sababu wao huchukua nafasi kubwa.
Bakaririmba,
Nao husifu Bwana kwa kuimba, nao huimba.
bakaririmba, noneho bikagira inyito zitwa ngo kuramya no guhimbaza.
Basi hapo ndipo sisi husema ni kuabudu na kusifu.
Ariko kuramya no guhimbaza birenze cyane umukutano witwa w'abaririmbyi.
Lakini kuabudu na kusifu ni zaidi ya mkutano wa waimbaji.
Kuramya no guhimbaza by'ukuri,
Kusifu na kuabudu ya ukweli,
kuramya no guhimbaza by'ubwana,
akusifu na kuabudu ya ufalme,
kuramya no guhimbaza by'abakijijwe,
kuabudu na kusifu ya wale ambao wameokoka,
si bijanye na generation,
nayo si kiwango ya rika fulani,
si bijanye n'imyaka, si bijanye n'amaraso, si bijanye n'umubiri,
nayo si ya generation wala miaka, nayo si mambo ya kimwili,
ni bijanye n'ubuzima bw'umuma.
ni mambo ya maisha wala ya uzima wa kimungu wala wa kiroho.
Mu ijambo rimwe, kuramya no guhimbaza ni ubuzima bw'ubumana butuye mu muntu,
Basi kwa neno moja, kuabudu na kusifu ni maisha ya Mungu ambayo yanaishi katika mtu, akiwa mzee, akiwa kijana wala mdogo, akiwa maskini wala tajiri, akiwa amekula wala hajapata chakula, akiwa kwa nchi yake wala nchi ya ukimbizini,
yaba mukuru, yaba muto, yaba umukene, yaba umutunzi, yoba yariye, yoba atariye, yoba ari mu gihugu cye, yoba atari mu gihugu cye, uko wowe umeze kose, uko wowe umeze kose.
vile ulivyo, vile ulivyo.
Muririmbyi umwe yararirimbye aravuga ngo nikifanywa kama takataka yanipaswa kumpendeza Mungu.
Mwimbaji alisema, aravuga ngo nubwo nohinduka nk'ibishingwe birankwiriye kugira ngo nshime Imana.
Kuramya no guhimbaza ni ubuzima bunezeza Imana.
Sababu kuabudu na kusifu ni maisha yanayomfurahisha Mungu.
Ni igihe Imana ikwitegereza
Ni wakati Mungu anapokutazama, naye Mungu ajione ndani mwako,
ikibona muri wowe, noneho ikabona iri mu isi nka runaka,
naye Mungu ajione kwenye nyumba ya fulani.
ikabona iri mu isi nk'umugabo wa runaka, nk'umugore wa runaka.
Basi ajipate ulimwenguni kama mke wala mume wa mtu fulani.
Sema amen.
Semeni amen.
Ko niko kuramya no guhimbaza.
Hivyo ndivyo kuabudu na kusifu.
Kuramya no guhimbaza ni ugushima Imana byuzuye
Kuabudu na kusifu ni kumsifu Bwana kamili na kumrudishia sifa.
no kuyiha icyubahiro. Ubwo nibwo rwego rw'abatuye mu isi bagomba kubamo nk'abakozi b'Imana.
Hiyo ndiyo kiwango wanaoishi ulimwenguni wanapaswa kuishi.
Niyo plafond, nta rundi rwego ruba hejuru yayo.
Basi hakuna kiwango kingine zaidi ya hapo.
Ubukirisitu bufite ingazi.
Basi Ukristo una stairs, basi niseme hivyo, wala ngazi.
Yes, ingazi. Ubukirisitu bugira level.
Ukristo unao levels tofauti.
Ubukirisitu buhera ni nk'umwana uvutse, urakura, uravuka, ugakura.
Ukristo ni kama mtoto ambaye amezaliwa, hukua.
Rero ikigero giheka cy'ubukirisitu
Basi kiwango kikuu cha Mkristo cha kukua ni kusifu na kumwabudu Mungu.
ni ukuramya no guhimbaza. Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Amen.
Nibwo rwego ruheka,
Hicho ndicho kiwango cha mwisho.
nicyo cya nyuma.
Hiyo ndilo la mwisho kwa Mkristo.
Iyo Imana igucunguye,
Basi ukiokolewa,
icyazanye Kristo ni ukuducungura, akatugeza muri standard,
kilichomleta Kristo ni kutukomboa, naye atuweke kwenye kiwango,
akatugeza mu rwego rwo kuramya no guhimbaza.
atuweke kwenye kiwango cha kumsifu na kumwabudu Bwana.
Ubundi intego si ukudukura mu isi,
Basi lengo lake si kututoa ulimwenguni
si no kutadukurayo.
na si kutotutoa ulimwenguni, la, lakini lengo lake ilikuwa tufike kiwango cha kumsifu Bwana na kumwabudu.
Intego ni ukugera mu kuramya no guhimbaza byuzuye. Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Iyo biba gucungura gusa,
Basi ingekuwa ni kukomboa mwanadamu tu, ingekuwa ni kuzaliwa tu,
iyo biba kuvuka gusa, wa munsi Yesu aba yararajanye abari mu isi bose, agahindura n'isi, Satani n'ibyaha ntibabikibamo,
basi Yesu angebadilisha ulimwengu na wabadilishe walio ulimwengu, basi shetani na dhambi hawangekuwa tena, naye angetukomboa, angewakomboa wanadamu.
akajana abantu. Ariko ikintu yakoze, Yaravuze ngo ubwo umuriro ufashwe,
Kile alichokifanya ni nini? Alisema kwa sababu kuni zimepata moto, kwa sababu watu wamekuwa kwa kiwango kinachotosha,
ubwo abantu bageze ku kigero cyiza, ahubwo arabasengera ngo Mana ubarindire mu isi,
basi amesema walinde wakiwa ulimwenguni,
bagumize bagaragaze ubumana.
nao waendelee kuonyesha umungu wako,
Imana igira ibintu bibiri yiharije
kwa sababu Mungu ana upekee mbili,
kandi ni atazarekura,
naye Mungu huwa haachilii hayo.
n'ishimwe n'icyubahiro, kandi ibyo nibyo ashaka mu muntu,
Ni sifa na utukufu wake, na hayo anayataka kwa mtu, na hiyo ndio kumwabudu Bwana na kumsifu.
kandi uko niko kuramya no guhimbaza. Yavuze ngo icyubahiro cyawe
Naye alisema utukufu wangu sitampa mtu, na sitampa sanamu.
sinzogiha umuntu, sinzagiha ibishushanyo byawe, ishimwe ryanjye sinzabiha umuntu.
Sifa zangu sitazipa mwanadamu.
Nebukadinezari yagize ngo arakina, arakungura, ararenguka, arajomboka, arasinda, atsinda ubutunzi n'ubukire n'ubwenge no kuba perezida, arabisinda, arabisinda ngo amare amafata icyubahiro cy'Imana.
Hivyo
Arafata ishimwe arayambaye.
naye akachukua sifa akavaa.
Ushimwa ninde? Ni Nebukadinezari.
Nani anayesifiwa? Ni Nebukadnezari. Utukufu ni wa nani?
Uwubahwa ninde?
Ni Nebukadnezari.
Nebukadinezari. Imana ati ibyo gatubiza
Mungu akasema hiyo haifanyiki kwangu, sio hivyo kunaenda.
ibyo ntibibakora, tukazukungura,
Wewe umejaribu kuyafanya yasiyofanyika, umeyafanya yale ambayo hayafai.
ntukazukungura. Uri kirara, uri kirara Nebukadinezari.
Wewe umekuwa mtu mguruguru, wacha niseme hivyo.
Ubwo uri kirara
Basi kwa sababu umefanya yasiyofanyika, wewe utaingia msituni, na utakula majani kama ng'ombe, na utapata umande, na utalala kwenye msitu,
uragenda mu ishyamba, urarisha nk'inka, uratozwa iki, urarara mu ishyamba, uramera inzara uyoberwe ko wigeze kuba.
nawe makucha yatakuja kama ya tai,
Imana nyiri Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe,
kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa zote.
Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe.
Kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa,
Iyo sababu ntayivuze. Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe
Mungu mwenye sifa na utukufu akamgusa mahali.
imukora ahantu, ikora ahantu.
Alipogusa mahali,
Nebukadinezari aragenda adasezeye,
naye alitoka bila kuaga,
ajya mu ishyamba adasezeye.
akaingia msituni bila kuaga wafanyakazi wake.
Guverinoma irakomeza,
Huko ikulu kazi ikaendelea kawaida,
umugore arakomeza n'abana,
mke na watoto wakaendelea na shughuli zao.
nta kiriyo cyabaye, nta tangazo ryabuze ngo umuntu yaribuze,
Hakukuwa na matanga, hakukuwa na tangazo la kusema tumtafute mfalme, mtu amepotea.
umuntu yabuze, nta cyaha.
Hakuna chochote ambacho watu walijua.
Naratangaye
Nami huwa nimeshangaa, mahali ulipo ni Mungu amependa ukuwe hapo.
uko ahuriye Imana ishatse ngo uhabe, itashatse kuhaba ntitwomenya ko wigeze guhaba.
Mungu asipopenda ukuwe hapo, hatuwezi hata kumbuka wewe ulikuwa miongoni mwetu.
Yo gushobora ntitumenye ko yagushobora.
Mungu anaweza kutoa hata hakuna atauliza umeenda wapi.
Twese situba.
Tumupe Bwana utukufu.
Haleluya!
Haleluya! Hey!
Nyiricyubahiro, nyirishimwe,
Mwenye sifa, yeye mwenye shukurani,
ni umunyembaraga ziri hejuru ya byose,
ni mwenye nguvu zaidi ya nguvu zote.
nyirimbaraga zose,
Ni yeye mwenye nguvu ya nguvu zote, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye sifa na utukufu.
nyir'ubushobozi bwose, nyir'ubutware bwose, niwe, ni Imana gusa.
Yeye ndiye, ni Mungu mwenyewe.
Iyo umugabo yakijijwe cyangwa umugore
Mume wala mke akiokoka
aza yikuraho icyubahiro akagiha Imana.
huwa anatoa sifa na shukurani kwake, basi anampelekea Mungu.
Niko kuramya no guhimbaza gusa.
Hiyo ndiyo kumwabudu na kumsifu Mungu.
Dawudi witirirwa abaririmbyi,
Huwa si ya waimbaji.
Dawudi witirirwa abaririmbyi,
Daudi ambaye ni mfano wa waimbaji,
Dawudi umwami Dawudi w'i Yerusalemu
Mfalme Daudi, mfalme wa Daudi wa Yerusalemu, ambaye amekuwa mtu ambaye amejulikana kwa waimbaji.
wahitikanye mu kuramya no guhimbaza. Ntabwo ari indirimbo gusa, ntabwo ari ijana gusa,
Yeye si nyimbo tu, naye si kwa kupiga mziki tu, lakini Daudi alikuwa na jambo zaidi ya hayo.
ariko Dawudi yari afite ikintu kimwe, yari afite umutima ucishijwe
Alikuwa na roho ambayo imenyenyekea,
agaha icyubahiro Imana.
naye alikuwa na msifu Mungu wala kumpa utukufu.
Iyo akaza yibonye ko ari umwami, akazabona Imana ko ariyo mwami.
Naye hakuwa anajiona kama mfalme, lakini alikuwa anasema Mungu ndiye mfalme.
Imana niyo mwami. Umugore we akamwita umwami,
Mke wake alikuwa akimtaja yeye ni mfalme,
nawe akaba akavuga ngo sinje umwami, umwami ni Imana.
naye anasema kuna Mungu ambaye yeye ndiye mfalme.
Niko byari biri mu mutima we.
Hivyo ndivyo alikuwa anaambia Watu walikuwa wanamuita mfalme wa Israeli,
Abanyisirayeli bakamwita umwami, Niba akavuga ngo si we mwami, umwami ni Imana.
naye alikuwa anasema mimi si mfalme, mfalme ni Mungu.
Yavuze zaburi ivuga ngo,
Akakuwa na zaburi ambayo inasema,
aravuga ngo Uwiteka ni we mwungeri wanjye,
naye akasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
Uwiteka ni we mwungeri wanjye sinzakena,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kamwe.
Niwe mwungeri wanjye sinzakena.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Ariko yandika zaburi yindi ivuga ngo, aravuga ngo Uwiteka ni we murinzi wa Yerusalemu,
Akaandika zaburi nyingine ambayo anasema, akasema Mungu ndiye mlinzi wa Israeli,
Uwiteka ni we ubereye Israheli maso,
ndiye mlinzi wa Israeli.
ni we urinda Israheli.
Mungu ndiye huilinda Israeli.
N'ubu niyo siroga Abanyisiraheli bagendera,
Hata sasa Waisraeli husema Mungu ndiye mlinzi wa Israeli,
ni we ubereye Israheli maso.
ndiye hukuwa macho kwa sababu ya Israeli.
Urinda Israheli ngo ahora ari maso,
Basi anayelinda Israeli yeye hukaa macho, yeye huwa halali kamwe, naye huwa halali kamwe.
ngo ntasinzira, ngo ntahunikira. Ingumbuko kuramya no guhimbaza kwari muri Dawudi kurenza kuririmba indabarara.
Hiyo ndiyo kuabudu na kusifu, ni zaidi ya kuimba mwimbaji.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira mu amen.
Semeni amen.
Subira mu amen.
Haleluya.
Subira mu amen.
Haleluya.
Dawudi aravuga ngo nyiricyubahiro ni Imana.
Daudi akasema anayestahili sifa ni Mungu, naye akatoa sifa zake siku moja kama mfalme.
Yiyambura icyubahiro umunsi umwe, baramubwira ngo Dawudi, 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 twakubakiye inzu,
Akasema Daudi, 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 nao tumekujengea nyumba.
ni inzu y'umwami, y'umwami wa Israheli.
Ni nyumba ya kifalme, ni nyumba inayofaa mfalme wa Israeli.
Ariyo mukunda Dawudi cyane.
Alikuwa anampenda sana Daudi wa Israeli,
Kandi naratangaye, Dawudi ntibamukundiye isura,
naye Daudi hakuwa anampenda kwa sababu ya umbo wala ya sura,
ntibigeze bamukundira ko ari umwana wo kwa Yesayi,
naye hawakumpenda kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kina Isaya,
ntibigeze banamukunda ko ari Umunyisiraheli.
sio kwa sababu alikuwa Mwanaisraeli,
Ariko Dawudi bamukundiye igitaramo.
lakini Daudi alikuwa anampenda kwa sababu ya ibada.
Yarataramye mu butayu,
Naye amewahi kuwa kwa ibada huko jangwani
mu ntama iriya mu mushumba, aratarama, aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama.
akiwa anachunga kondoo huko, akakuwa kwa ibada, akakuwa kwa ibada. Daudi akakuwa kwa ibada.
Yavutse nta gikundiro afite, ise ntigeze amwitaho,
Alipozaliwa hakupendezwa, hakupendwa nyumbani kama watoto wengine.
ntigeze amujyana kimwe n'abandi. Ariko Dawudi arakizwa,
Lakini Daudi akaanza
arakizwa.
akaokoka.
Bwira mugenzi wawe ngo kizwa, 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 kizwa neza, kizwa neza, kizwa neza, kizwa.
Ambia mwenzako okoka. Okoka, okoka, okoka. Okoka, okoka, okoka. Okoka, okoka, okoka. Hey!
Twese sikiwe.
Mpe Bwana utukufu.
Asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Ahimidiwe Bwana wa Mwokozi. Ahimidiwe Yesu Kristo.
Oh, haleluya.
Dawudi aratarama ntacyo nzamubwiye.
Akawa kwa ibada hakujali lolote.
Aratarama mu gitaramo haba amavuta.
Basi kukaja uwepo wa Mungu.
Iriya mu gusenga haba amavuta.
Kwa maombi kuna uwepo wa Mungu.
Kwiherera haba amavuta.
Basi kujitenga ukiomba kuna uwepo wa Mungu.
Naza mbabwira hariya hepfo,
Wala maombi ya kipekee. Nilikuwa nawaambia hapo,
iyo bavuga ngo warasizwe,
ukisema umepakwa wala umekuwa na upako, basi Kristo ni upako.
Kristo ni ugusigwa. Iyo wasobanukiwe gusigwa,
Ukitafakari hiyo upako ni maneno mawili, ni kukubaliwa, sijui nasema ni kukubaliwa wala kibali.
ni amagambo abiri: ni igikundiro, kibali. Igikundiro n'igitinyiro
Kibali basi na
ni
ni kama ni heshima, yes.
igikundiro, igitinyiro.
Kibali na heshima.
Iyo wasizwe,
Ukiwa na upako, kama ni Mungu amekupaka, huwa na hayo mawili.
iyo ari Imana yakwisigiye, ugira ibyo bintu bibiri. Ibyo bintu bibiri ni umwambaro,
Hayo mawili ni nguo unayovaa, basi ni umbo wala ni sura.
ni ishusho umuntu wese wataramiye Imana agomba kugira.
Kwa kila yule ambaye amekuwa kwa ibada ya Mungu anafaa kuwa nayo.
Mu bakunda azakunda,
Kwa wale wanapenda, basi kwa wale wanapendwa yeye hupendeka, niseme hivyo, wala hupendwa.
kubakunda
Kwa wale wanapenda yeye hupendwa.
arakundika. Kuri barya bazi kureba no kwitegereza no kumva,
Kwa wale wanaotazama kwa makini na kusikiza, basi yeye hupendwa.
no kumva arakundwa. Hanyuma kuri barya banga,
Na kwa wale ambao huwachukia wengine,
badakunda imitima mibi yirabura,
wale ambao wana mioyo migumu, mioyo mibaya,
mibi mibi igaheka,
wale watu waovu,
abanyeshyari n'abarozi n'abatsi n'abicanyi,
wale ambao ni wachawi na watu ni wazinzi na wale wazinzi sijui, hao wote wanaofanya maovu,
barya bose uzujana igitinyiro.
kiwa kwao Basi unakuwa na heshima, unakuwa na heshima.
Igitinyiro. Basaba kwanga bakagutinya.
Wakikuchukia wanakuchukia lakini wanakuogopa.
Barakwanga ariko baragutinya.
Wanakuchukia lakini wanakuogopa.
Iyo umuntu akwanga ariko akagutinya,
Basi mtu akikuchukia na akuogope,
kera ubumara bwo
basi huyo ameshindwa mbele zako, huyo ameshindwa mbele zako.
wabirangije. Asifiwe Yesu Kristo. Yeah.
Yego.
Ubuze ibyo bintu bibiri uba ntawe,
Basi ukikosa hayo mawili, wewe ni mtu bure, wewe ni mtu bure, kwa sababu ya heshima na sifa, kwa sababu hugusa kila mahali,
ubu ntawe. Igikundiro ni igitinyiro, kuko uzi ukora hose, udunia uzi ukora hose,
unahudumia mahali popote.
uzi ukora mu bakwanga,
Huwa unahudumia wale ambao wanakuchukia na unahudumia wale ambao wanakupenda.
ugakora no mu bagukunda. Uzi ubana n'abakwanga, ukabana n'abagukunda.
Unaishi na wale wanakuchukia na unaishi na wale wanaokupenda.
Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Uzi ugerayo bakaguha intebe
Ukifika wanakupa kiti,
kandi bakwanga.
nao wanakuchukia, si kwa sababu
Ntibazaguha intebe kubera ko bagukunda.
hawajakupea kiti kwa sababu wanakupenda.
Uzi ubakorera bakemera bakamira ukabahudumia atari uko bagukunda, kubera ko bagutinya.
Wewe wahudumia na wanakubali, si kwa sababu wanakupenda, lakini wanakuogopa, wameona heshima kwako,
Baragutinya, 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 baragutinya.
wao wanakuogopa,
Sema amen.
wala wanakuheshimu.
Vuga ngo amen.
Amen.
Dawudi aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama,
Daudi alipocheza akamchezea Bwana, anakuwa kwa ibada vizuri, akaomba akaomba akaomba.
arasenga, arataramiriya. Iriya icyo yahigiye,
Basi alichosoma huko
yamenye ko afite umwami nyir'icyubahiro n'umugabo.
alijua kwamba ana Bwana aliyestahili sifa.
Sema amen.
Amen.
Icyubahiro ntiyigeze agifata habe n'umunsi.
Naye hakuwa na sifa kama mfalme aseme sifa.
Ngo bamwubakire inzu,
Walipomjengea nyumba,
aravuga ngo inzu ni iy'ubwami
akasema hii ni nyumba ya mfalme ambaye ni Mungu wangu.
none ndinjira muri iriya nzu
Basi akasema hii nyumba ya kifalme ambayo wamenijengea nitaingia kweli?
ndyame
Na
sinzi
nilale usingizi kwa hii nyumba?
Uwiteka Imana itarabona ubuturo.
Naye Mungu ambaye ni Mungu wangu hajapata makao kama haya.
Amakosa Abayisiraheli bakoze,
Makosa Wanaisraeli wamefanya,
baranyubakiye aho kubanza ngo twubakire Imana.
wao wamenijengea nyumba kabla ya kumjengea Bwana Mungu wangu.
Yamavuga ngo Mana, sinosinzira,
Akasema Mungu, nami sitalala,
sinoha ibihemenge byanje guhura,
nami sitakubali macho yangu yalale usingizi,
sinoryama ngo nyitse umusaya
nami siwezi lala
ntarabonera Uwiteka ubuturo.
bila kupata makao ya Bwana.
Niwe watangije umushinga wo kubaka amakanisa.
Yeye ndiye alianza project ya kujenga kanisa.
Burya Imana ntiyayigira ikanisa,
Mungu hakuwa na kanisa.
Ni projet ya Dawidi.
Hiyo ni project ya Daudi.
Iki ni igitekerezo cya Dawidi.
Hii ni idea ya Daudi.
Iki ni igiki?
Hii mnayoona hii majengo hii, Hope Church Kitengela ni project ya Daudi.
Hope hano Gitengera ni projet ya Dawidi. Bwira mugenzi wawe ngo basoje projet ya Dawidi. Yeah! Dawidi kuramya no guhimbaza
Daudi kumsifu na kumwabudu Bwana ni kujivua sifa na kumpa Bwana.
ni ukwikuraho icyubahiro ukagiha Imana. Sema amen.
Haleluya.
Nyiri icyubahiro we,
Yeye ndiye anayestahili sifa.
nyiri icyubahiro we.
Yeye ndiye anayestahili sifa.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira mu amina. Haleluya. Dawudi we,
Daudi
umuramyi n'umuhimbaza.
yule ambaye ni mwanzilishi wa kuimba na kusifu Bwana.
Dawudi isanduku y'isezerano ryaje
Alipoleta agano la sanduku la agano, iliporudi kutoka Ufilisti, wakati mwingine waliteka sanduku la agano,
ritashe, rigeze gufatwa n'Abafilisitiya. Abafilisitiya bagira ibibazo,
na Wafilistia wakawa na shida huko, ikawaangamiza huko kwao, nao wakawa na vidonda.
rirabica rirabamara, ribateza ibishute. Kandi ibishute kuva n'abaho kiza gitera umuriro, nico cya mbere.
Hivyo vilikuwa ni vidonda vibaya huko,
Bama bagira umuriro bose ibishute.
nao wakaanza wakawa na homa mbaya huko.
Bamara bavuga ngo iki kintu ni kibi.
Akasema basi sanduku hii na irudi kwao.
Bamwe baravuga ngo Imana ntizije kurara,
Wengine wakasema basi Mungu aende kwa Mungu mwingine.
ngo bayijane kwa Dagoni, iti ni cyo narisha.
Nao walipompeleka kwa Dagon, akasema hii ndio nilikuwa nataka.
Asanga Dagoni yaguye.
Alimpata Dagon akiwa ameanguka kifudifudi.
Ndatangazwa n'umuntu uzuhunga uburozi.
Mimi huwa nashangaa na mtu huwa ogopa mchawi.
Mwebwe muza muhunga
Wale ambao ni waoga.
siko bazahunga ngo abayumve
Wale waoga.
muri abanyabwo babaro. Asifiwe Yesu.
Ndio Mwokozi.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Twese situba haleluya.
Mungu Bwana utukufu.
Ariko Mana icyo ngukundira,
Mungu nayekupenda Mungu.
ariko Mana icyo ngukundira.
Mungu wangu ninavyokupenda.
Imana baravuga ngo bayijane kwa Dagoni.
Kasema Mungu ampeleke karibu na Dagoni.
Imana iravuga ngo naho narishaka.
Naye Mungu akasema hapo ndipo nilikuwa nataka.
Baramujanye mu nzu ya Dagoni
Nilipomfikisha kwa nyumba ya Dagon.
ngo yinjiremo.
Nilipofika hapo, Dagon
Dagoni yarafashwe gabo. Bimare kugwa iraremba, bimare kuremba iragwa, bimare kugwa irafata irasambutse, yarasambutse, babura aho bahera guteranya, babura aho bahera.
akakosa amani. Alipogonjeka pia, alipoanguka, alianguka naye akavunjika kabisa.
Bama bavuga ngo nimuze nimujane musubize,
Nao wakasema, basi njooni mkachukue Mungu wenu, naye mkamrudishe kwao.
muyisubize iwabo. Bwira mugenzi wawe niba ufite Imana
Mwambie kama una Mungu,
uzuja mu nzu z'abatayigira,
ingia kwa zile nyumba ambazo wale hawana Mungu,
nibatayitora barembe,
na wasipo basi pata Mungu wao, basi wakuwe wagonjeke.
mumbwirire ngo barembe. Muzamuremba gute imbere yabo y'abatagira Imana, mukaremba mugahwera?
Na mbona watu wanaogopa wale wasio na Mungu? Kwa nini?
Nazabwira abacu mu gitondo
Nilikuwa naambia wale tulikuwa nao asubuhi,
abo tuzabisengana ngo nibashakira itike, ndashaka kuja mu Kamanyura,
nilikuwa nasema basi mnitafutie transport nifike huko Kamanyola,
ndashaka kuja gukora operasiyo.
nataka kufanya operation huko.
Abatazi Imana bamenye Imana.
Wale ambao hawajui Mungu wamjue Mungu.
Kohonga ni n'icyaha guhonga mu maso y'utagira Imana. Ni icyaha. Ntibyemewe.
Haifai kumwogopa wala kutishwa na yule asiyeamini.
Ugahonga imbere y'umupagani.
Mbele ya yule asiyeamini.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Kuramya no guhimbaza byuzuye
Kusifu na kumwabudu kamili ni kumupa Bwana sifa.
ni uguha Imana icyubahiro. Iyo uhaye Imana icyubahiro, iraza ikaba muri wowe.
Ukimupa Bwana sifa, naye Mungu huja na kukaa ndani mwako.
Ikiza gikurura Imana muri wowe
Kinachomvuta Mungu ndani mwako ni kumupa sifa, naye amepata na njia ya kuishi ndani mwako.
ni ukuyiha icyubahiro. Iyo ibonye inzira yo kuza kuba muri wowe, icyo gihe ni cyo gihe uza ukandagira inzoka na sikoropiyo,
Hapo ndipo utakayokanyaga nyoka bila kukuuma na kuyachukua na kuyashika yale ambayo ni maovu, nayo hayatakuumiza.
ugafata ibyica, ntibigira icyo bigutwara. Nta kindi, ibanga ryo gutunga Imana igatura muri wowe,
Siri ni moja, ni kuwa na Mungu.
ibanga ryo gutunga Imana igatura muri wowe
Basi siri ya kuwa na Mungu ndani mwako ni kumupa sifa, na hivyo ndivyo kumwabudu, na hivyo ndivyo kumwabudu.
ni ukuyiha icyubahiro, kandi niko kuyiha. Sema amen. Ijambo rigira kabiri ni ishimwe, kuba ishimwe Imana.
Jambo la pili, sifa wala shukrani.
Yeee! Ikora ibitangaza, ni ikora ibitangaza yonyine. Uwiteka ni ukora ibitangaza wenyine.
Mungu ndiye anayefanya miujiza mwenyewe.
Ishimwe ry'Imana
Basi shukrani kwake huwa haipewi mtu.
ntibaza bariha umuntu, ntibaza hariha umuntu.
Sifa zake huwa hazipewi mtu.
Umunsi umwe ngo Herode yaravuze imbere y'abantu,
Herode siku moja alichukua speech mbele ya watu,
ari exprima, aravuga Herode
naye akaongea kama mfalme Herode,
Umuheburayo,
naye alikuwa Mwebrania.
aravuga Herode aravuga,
Akaongea, akachukua speech yake, naye alikuwa anajua kuongea vilivyo.
Yari azi kuvuga Herode. Herode
Herode alikuwa anajua kuongea.
bazamubabwira nabi ntibavuge imfano.
Huwa wanasema yale maovu kwake, huwa hawasemi yale alikuwa anafanya mazuri.
Herode ngo ahagaze mu bantu,
Herode akisimama mbele za watu wala mbele ya umati,
yari igihugu
hakuwa ni mtu wa kawaida kuongea,
na Herodiya
wala Herodia.
ibihumbi ibihumbi,
Walikuwa ni watu ambao wameheshimika huko, lakini hawakuwa na Mungu,
ariko ntibagiraga Imana, ntibaramyaga, ntibahimbaza.
nao hawakuwa wanamsifu wala kumwabudu Mungu.
Noneho Herode aravuga,
Basi Herode akaanza kuongea,
amaze baramushima
nao wakaanza kusema, basi
ishimwe ryose bari.
sifa ni zako wewe Herode.
Imana iravuga ngo biranditse,
Naye Mungu akasema, ameandikwa kwamba Herode, Herode,
Herode urakiriye ishimwe,
wewe umepokea sifa zangu,
wakiriye ishimwe rigomba guhabwa Imana.
wewe umepokea sifa ambazo zinastahili kupewa Mungu.
Ikigize Abanyisiraheli ni Herode, ikigize ubwoko ni wowe,
Anayefanya watu waishi ni Herode kweli?
ikigize isi ni wowe.
Anayefanya watu waishi ulimwenguni ni Herode kweli? Umekubali?
Ishimwe kweli ni ryawe.
Sifa ni zako wewe Herode.
Abantu bataramya badahimba
Wale ambao hawamsifu wala ambao hawamwabudu Mungu ni wale ambao huwa hawachukui sifa zao kumpea Mungu.
ni abantu batazafata ishimwe ngo bariheze Imana, ni abantu baza bashaka ngo aribo bashimwa, aribo bahabwa ishimwe, nibo bashize, nibo barangije.
Basi wao hutaka wao ndio wasifiwe, hao ndio wameisha kabisa.
Kandi abo bagira ibigango, bagira ibi, bagira iwacu bakaza bita, hari ibintu bakaza bambika byo kurinda waringa, murabyibuka kiriya abavukiye no mu mabiri
Kama ni waringa. Basi kwa wale wamezaliwa huku mjini,
ni igiti bazana,
watu walikuwa wanaleta, si mnaona yale ambayo wanavisha manguo hapo nje kwa duka.
igiti bakacyambika,
Wao wanavaa, anakaa mtu lakini amevaa manguo.
bakacyambika, bamara kucyambika bagahenda inyoni hamwe n'inka. Umuntu akagenda akava mu murima ariko agasigaho icyo kintu. Ikintu kimwe cyakaza kintangaza,
Kitu kimoja kilikuwa kinanishangaza mimi, maana ndege wengine walikuwa wanajua na kunguru.
za nyamujongo zikabimenya, hamwe na za mpyisi zikabimenya,
Basi hata wanyama wakichunguza vizuri wanajua huyu si mtu.
zaja gukora umurimo
Wakitaka kukula mimea
zikabanza zikaza zikagihumura,
walikuwa wanakuja kuona kweli huyu ni mtu.
zikakitura, zikakinyaho, zikabona cyarakwiriye amatorotoro cyangwa amahurungure,
Wala wakuje wakae kwake, basi wafanye kwake makao.
barangiza bakaja kora
Nao wanaanza kukula mazao ya shamba.
bakakinyomoza ngo wowe.
Nao walikuwa wanasema wewe.
Umuntu utaramya Imana, utayihimbaza,
Basi yule asiyemsifu Bwana na kumwabudu, basi roho chafu huwajua, nao husema wewe, wewe,
imyuka mibi zimunyomoza, izimunyaho ikazimunyomoza ngo wowe, umukambwe wowe kadahumeka we wagira igitoki we,
wewe, wewe, huwezi kutisha, wewe si mtu, si mwenye shamba, wewe si mtu, ni sanamu.
igitoki
Hizo ni sanamu.
ukikunguza bakuneyeho bagumba uri w'amatorotoro, ubaho amatorotoro, ubaho amatorotoro, ubaho amatorotoro, ubaho amatorotoro,
Nakuja wanachezea kwako wanavyotaka.
ubaho amatorotoro. Abazimu baza bakora ibyo bashaka uhari,
Usipokuwa na Mungu, wale ambao ni demons hujua wewe huna kitu cha kuwatisha, wanafanya wanavyotaka karibu na wewe, wanafanya wanavyotaka mbele zako.
baza bakora ibyo bashaka. Bwira mugenzi wawe ngo garuka turamye duhimbaze, garuka turamye duhimbaze, maze imbaraga z'Imana zigaragara.
Mwambie mwenzako, rudi tumwabudu Bwana na tumsifu, na nguvu za Mungu zirudi.
Ahandi imbaraga z'Imana zigaragarira,
Basi hapa ndipo tunazodhihirisha nguvu za Bwana,
imbaraga z'Imana zigaragarira mu kuramya no guhimbaza.
na nguvu za Bwana hudhihirishwa katika ibada ya kumsifu na kumwabudu.
Bibiliya yavuze ngo mwinjire mu marembo ye muririmba kandi muhimbaze,
Na Biblia imesema kujeni malango mwake mkiimba,
ngo kubera ko Imana ari nziza, imbabazi zayo zihoraho iteka ryose.
kwa sababu Mungu ni mwema, nazo fadhili zake ni za milele.
Imana ibahe umugisha, mwakire neza ijambory'Imana.
Mungu awabariki.